Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has billion.
Wewe si ndo mzee baba?
Ndio mwenyewe.
Wewe ndo mzee baba? Haya, mwambie WHOZU, WHOZU hauendi mbinguni.
WHOZU huendi mbinguni.
Mwambie WHOZU umesuka manywele huendi mbinguni.
WHOZU umesuka manywele huendi mbinguni.
Mwambie WHOZU unachekesha sana hauendi mbinguni.
WHOZU unachekesha sana huendi mbinguni.
Mwambie WHOZU tunavesha.
WHOZU tunavesha.
Mwambie WHOZU tunavesha.
WHOZU, moja kati ya waimbaji wa mziki hapa kwetu Tanzania, sample fulani hivi ya Bongo Flava, but ni moja kati ya wachekeshaji pia wakubwa Tanzania, moja kati ya watu ambao kama hujaonana nao basi HB HAS BILLION na kuinform right now. WHOZU ni moja kati ya wasanii ambao wameamua kufuga mtindo pekee wa nywele, I can say that, na ni moja kati ya wasanii pekee ambao TZ Tanzania tunaweza tukaja tukawa appreciate kutokana na umakini ambao wameamua kutengeneza. Amesema kuwa yeye maisha yake yote atakuwa ni msukaji wa nywele aina ya mabutu, ambayo kwa wasichana I guess unaelewa ndani zaidi nini ambacho namaanisha. Mabutu ni nywele fulani kubwa kubwa ambazo zinakuwa zinafungwa na zinakuwa kwa pamoja, halafu zinakuwa ni za idadi kubwa sana. Kwa namna hiyo hapo kichwa kizima kinaweza kawa na mabutu manne, matano, sita ama kuendelea. Basi WHOZU amesema kuwa yeye mtindo wa nywele ambao atakuwa anautengeneza kwenye maisha yake yote utakuwa ni wa kusuka mabutu tu, na mabutu yake kwa sasa hivi ni manne. Wakati anafanya exclusive interview nikaona Billy Harris Billion time ya kuhakikisha kuwa hii inaileta kwenye masikio yako ni kuwa ameahidi kumaintain hiyo status hata kama nywele zitakuwa ni kubwa kiasi gani. Labda atakachoamua kuchange tu, instead ya kuwa na nywele nne, yani mabutu yale manne, basi atakuwa na mabutu mawili kutokana na namna ambavyo mambo yatakuwa yamebadilika. Na kwa jinsi ambavyo ameweza kueleza ni kuwa kuna baadhi ya wasanii ambao wamekuwa wakiweka insurance, especially tunapozungumzia wasanii kutoka nchi za wenzetu kubwa zile, labda Marekani, Saudi Arabia kwa, lakini ni wachache sana kule, yes, na Uingereza na nchi zingine ambazo watu wanaendelea zaidi na hawajali sana udini, ni kwamba wamekuwa wakiweka insurance hata ya mwaka mzima kutokana na jinsi ambavyo wameamua kumaintain nywele zao. So WHOZU kutokea Tanzania akasema kuwa kwa sasa hivi bajeti yake ni kama 100,000 hivi thamani ya mwezi ambayo anakuwa anaitumia kutengeneza hizo nywele zake. So ili mradi tu kuhakikisha kuwa anaweza kuendelea na kuweka mambo sawa, atahakikisha kuwa bajeti yake at least anawekea insurance, ili mradi tu aweze kuwa na uhakika wa kuendelea kuweka matunzo vizuri zaidi kwenye maisha yake ambayo atakuwa nayo, hasa hasa haya maisha ya kisanii. Bajeti yangu kwa sasa hivi ni kama 100,000 hivi, na nafanya hivyo kwa sababu natamani niwe na hakikisha kuwa nakuwa unique na kuwa msafi, nywele zinawaka. Na hii ni budget ambayo naitumia kwa sababu huwa ninaenda saruni kwa ajili ya kufanya matengenezo ya nywele yangu, na pia huwa ninanunua baadhi ya vitu mafuta mafuta hivi kwa ajili ya kuhakikisha kuwa inaendelea kuwa fresh zaidi. WHOZU ameamua kuongea hivyo kupitia exclusive interview ambayo alikuwa anaifanya yeye pamoja na LILOMY kutoka pale ndani ya tunasema ni The Playlist, ndio kipindi chake halisi ndani ya Times FM. Wadada, hebu tuambie, hivi ni kweli bajeti yako ya mwezi ya nywele inaweza kuwa ni 100,000? Na vipi kuhusiana na mtindo huu wa nywele wa kusuka mabutu kwa huyu WHOZU ambaye ni mwanamuziki lakini pia ni mchekeshaji hapa kwetu Tanzania? HB HAS BILLION. Sema kama ni mara yako ya kwanza kututembelea hapa ndani ya HBTV, hakikisha umesubscribe, pia umebonyeza alama kikengele ambacho inajitokeza suni, ili mradi tu kwa kila update uwe unaipata straight kutokea hapa HB TV.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
HAS Billion, that's my name.
HBTV, HBTV.